Kuna mambo kama matatu muhimu sana ambayo tuliona tusiyafanye kiukawaida. Hiyo kuna vitu vikitokea wakati mwingine unaweza kuvifanya kiukawaida ukaachia tu viende, lakini tukasema hapana, kuna umuhimu tuwe fair, especially kama kitu ambacho kinaongeza value kwa wateja. One of our values sisi ni kuwa customer centric, yaani tunamwangalia zaidi mteja na ku make sure tunamtimizia yale anayoyataka zaidi kabla ya kufikiria vitu vingine. Na kwenye biashara yetu hii, ukiacha mambo mengine yote, la kwanza ni content. Mpe content sahihi anayoitaka kwa wakati sahihi, alafu pia uzingatie hapa kwenye element ya affordability hapa. Sehemu ya pili, ukiweza kuifanya ikawa affordable, ukiweza kuifanya ikawa bora zaidi na inajibu kile ambacho anakitaka mteja, basi utakuwa umetenda haki pamoja na mambo mengine. So nataka nitoe ka story kidogo kwenye hili jambo la kwanza. In fact nitaka lianze jambo la pili lio la kwanza, kitabidi tu nianze la kwanza ili li make sense zaidi. Kwenye mpira hususan ili hizi ligi za Ulaya. Hizi ligi za Ulaya zimeendelea kupata umashuhuri mkubwa sana na ubora sana kwa sababu ya investment ambayo wanaiweka. Wameweza kusaini kwa miaka mingi, tunasikia wachezaji wa hela nyingi sana, kwa sababu wamekuwa na uwezo unaotokana kujiendesha kibiashara, kwa maana wanauza zile merchandise za kwao, jezi, sijui replica kits, wanauza kila kitu mpaka makava ya simu. Lakini pia wamekuwa na uwezo wa kuattract watu kwenda uwanjani. Kwa hiyo zile gate collection pia zimewasaidia kuwa na uwezo wa kipato wa kununua wachezaji mbalimbali kutoka mabara yote duniani kwenda kucheza kwenye hizi ligi kubwa. Na kikubwa kabisa ambacho wakati mwingi huwa hakizungumzwi sana ni pesa wanazozipata kwenye TV rights. Kwa hiyo TV rights kama zile ambazo SuperSport anazo, analipia, na ile amount anaolipa ni kubwa sana. Kwa hiyo na zile hela kwenye mtiririko wake zinakwenda kwenye associations mpaka zinafika kwenye club, wanapata mgao wao. Kwa unapocheza kwenye Europa, unapocheza kwenye Premier League kuna fungu lako na kuna zawadi mpaka ukiwa bingwa, ukiwa mshindi wa pili, wa tatu na kuendelea. Ukiqualify kwenda kucheza Europe kuna fungu lake, kwa maana ya Europa League. Ukiqualify kwenda Champions League, which is the ultimate, kuna hela zaidi. Kwa ndo maana vilabu vinagombana kuhakikisha wana qualify kwenda kucheza Champions League ili wawe na ile financial muscle inayotokana na pamoja na mambo mengine, lakini ile hela inayotoka kwenye TV rights. Kwa wale wanaofahamu, miaka karibuni kama mitatu iliyopita kulikuwa kuna mfumuko ulikuja wa vilabu vikubwa. Majuto lazima unajua hiyo. The likes of Barcelona, the mighty Liverpool, Manchester United, Real Madrid, I think na Chelsea alikuwepo, wakiwa wanataka kuanzisha ligi yao wenyewe. Walisema wanataka kuita Super League kwa ajili ya kumonetize, waendelee kutengeneza pesa. Na hii ligi ilikuwa iwe nje ya UEFA, yani ya kivyao. Wakatoka makelele mengi sana. Kwa wale ambao wafahamu, moja ya sababu ya yale makelele ni kwamba waliogopa ile ligi ingekubalika na ikaanza, ilikuwa inaenda kuziua hizi ligi nyingine, kwa maana ya Premier League, Serie A, La Liga, viligi vingine vidogo hivi vya Uholanzi, Ubelgiji, Faransa, etc. Kwa nini? Kwa sababu qualification ya timu ambazo zinashiriki kwenye ligi hiyo waliokuwa wamekusudia kuianza ilikuwa ni ukubwa wa timu na sio ranking yao, nafasi ambayo wamemaliza kwenye ligi yake. Kwa maana yake hata kama Real Madrid ingekuwa ya 12 kwenye La Liga, bado wangecheza kwenye ile ligi, ile Super League. Kwa hiyo likapigwa vita ile likaisha. Lakini UEFA Wakawa makini, wakasema lazima tufanye maarifa zaidi, tuangalie jinsi gani tutaweza kumonetize vizuri ligi tulizo nazo ili basi teams ziweze kufaidika. Kwa hiyo wakabadilisha mfumo wa ligi ile kubwa kwa maana ya Champions League. Kwa msimu huu Champions League format imebadilika, na kubadilika kwake kuna faida kubwa sana kwa wateja wetu. Sasa ligi hii inarudi wiki ijayo. Tukaona ni vizuri kwanza wateja wafahamu kitu gani kinaenda kuongezeka na ubora wake. So kwa haraka haraka tu ni kwamba ligi kwanza ile ilikuwa ina timu 32, sasa zinaenda kuwa 36. Kwa hiyo wamebadilisha idadi ya timu, wameziongeza ili mechi ziwe nyingi zaidi. Kwa sisi watu wa mpira jambo jema hilo, kwa maana tutaangalia mpira zaidi. Lakini pia wamebadilisha format. Zamani kulikuwa kuna preliminaries, sijui mnashindania hichi hichi, then mnaenda kwenye makundi, then mnaenda kwenye knockout stage. This time around wameifanya kwenye league format. Kwa hiyo watafanya seeding za team, wataweka yale mapot kama kawaida, watafanya draw and then watachagua timu ambazo zitakuwa kwenye makundi, ambao watu wa kundi hili watacheza na wa kundi hili, wa kundi hili watacheza na in a league format. Timu zote zile mwisho wa siku zitakusanya points. Kisha kusanya points, kuna wale top 6 wataqualify moja kwa moja kwenda round inayofuata, wengine watakwenda kucheza playoffs, alafu wakishinda kwenye zile playoff ndio wanakwenda sasa kwenye the knockout stage. Uzuri wa hii ni kama ile UEFA Nations League ndio inafanya kwa format hiyo, wanaita Swiss style format. Inatoa opportunity wa timu kubwa na timu ndogo kucheza kwenye raundi za mwanzo kabisa. Zamani ilikuwa kuona Real Madrid na Bayern Munich wanacheza ni mpaka huku kwenye knockout stage, lakini huku mwanzoni ilikuwa ni mara chache sana kutokea. Kisasa hivi immediately tutaanza kuona hizi timu zikicheza. Kwa hiyo ligi ina maana itakuwa Champions League itakuwa ina msisimko kutokea mechi ya kwanza. So hii ni format na jinsi ambavyo itakavyokuwa. Kwa tukaona hili lazima tulizungumze kwa ukubwa huu, watu waweze kufahamu, kwa sababu tunajua watu wanapenda. The biggest league duniani ni the Champions League. Taangalia ligi za ndani, tunaangalia mpaka za kwetu Afrika huku, lakini mwisho wa siku the ultimate ni Champions League. Ndio maana hata utani unaendelea, kuna timu zinajiita kubwa kweli, lakini mpaka leo hazijawahi kuchukua. Tarehe ni 22 ile, 21 na 22, weekend ya tarehe 21 na 22. Tunajua Watanzania wengi wanapenda Premier League sana kwa kiasi kikubwa, na Premier League mechi zote kutaka kuzipata ziko kwenye kifurushi cha compact shilingi 64,000. So weekend ya tarehe 21, 22 ya mwezi huu, uzuri ni kwamba kila wiki kuna mechi 10 za Premier League. Every week, whether games zimeanzia Monday au zimeanzia sorry Friday, Saturday, Sunday and then Monday kwenye wiki nyingine, lakini total games kwa sababu ya idadi ya timu zilizopo huwa zinakuwa ni mechi 10 tu. Kwa weekend ya tarehe 21 na tarehe 22, mechi zote za Premier League kwa maana ya ligi ya Uingereza tunazishusha zote kutoka kifurushi kile cha shilingi 64,000 kwa maana ya compact kwenda kwenye kifurushi cha bomba cha shilingi 25,000. Tumegundua Watanzania wanapenda, wanafurahia. Tumeona toka ligi imeanza msimu huu level ya subscription imeongezeka kwa kiasi kikubwa kupita hata miaka ya nyuma. Kwa hiyo tumesema embu tufanye hii, si tunaita open weekend.
Kuendelea kuwapa watu kile ambacho wanakitaka. So naomba mtusaidie kuwaambia Watanzania hii format mpya ya Champions League, ubora wake, kinachoongezeka, lakini pia muambie tutakapomaliza hiyo burudani ya Champions League weekend, wiki hii sasa, maana tarehe 17, 18, 19 Champions League, 21, 22 ligi zinarudi including Premier League, mechi zote 10 tunazishusha kwenda kwenye kifurushi cha bomba cha shilingi 25,000. Hayo ndio yalikuwa mambo makubwa, lakini nitaka pia niongeze na jingine. Tumekuwa tukijaribu kurespond pia kwa yale wanaoyasema wateja wetu. Sasa unakuta mechi hizi tunazitangaza kwa Kiswahili za Premier League, lakini kuna watu wanasema, bana, unajua inabidi uchukue remote ubadilishe, sijui kwenda language change kidogo ina changanya changanya. Tukiangalia sisi Waswahili wengi tunapenda hizi channel za Maisha Magic Bongo, Maisha Magic Poa. Kwa sababu tumeamua pia kila wiki mechi ile ambayo inapatikana tunasema kwenye kifurushi cha Poa hicho, kwa sababu kifurushi cha Poa kina mechi mbili kwa wiki, tutakuwa tunaziweka kwenye channel ya Poa ya namba 144 kule ambao kuna tamthilia za Kiswahili, everything is 100% Swahili, iwe pale na itangazwe kwa Kiswahili moja kwa moja, yani by default. Kwa mtu akienda kule atakutana na mechi na hatokuwa na haja sio ya kuchukua remote, badilisha hichi, badilisha kile, fanya hichi, Kiswahili kitakuja moja kwa moja. Hata wasikia watangazaji wetu hawa mahiri, the likes of kina Maestro, kina George Ambangile, wote watangazaji mahiri wote kutoka kwenye media zote unazozijua wanatangaza mechi hizi kwa Kiswahili. Kwa hiyo tukaona hili nalo ni jema kuwaambia watu wetu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.